Wakati huu rafiki, kwa majina ninaitwa Piniel Mlavi. Natamani kuzungumza nawe kwa habari ya dhambi. Mara nyingi tunapotenda dhambi kama wanadamu wa kawaida tunaumia sana na tunaingiwa na maumivu. Kwa nini nimefanya hivi? Wakati fulani unasema imetokea bahati mbaya, sitarudia tena, na unapiga magoti na kumuomba Mungu na kumwahidi ya kwamba hautarudia. Sasa changamoto inakuja kwa sababu unarudia tena na unaendelea kuumia. Sasa ngoja nikwambie kitu. Dawa ya dhambi si kwenda kanisani. Dawa ya dhambi si kuomba sana. Dawa ya dhambi kadhalika hata si kushinda kanisani. Dawa ya dhambi ni kufahamu. Jambo la kwanza ni kufahamu kwamba una asili ya dhambi. Na baada ya kufahamu kwamba una asili ya dhambi, sasa tumia nguvu ya uchaguzi uliopewa na Mungu kuchagua asili nyingine yenye nguvu kuliko asili yako itawale maisha yako. Na hiyo ni asili ya Mungu. Roho Mtakatifu akitawala maisha yako, huyo anakuja na asili nyingine yenye nguvu kuliko asili yako, itakusaidia kushinda dhambi. Na usihangaike sana kutenda mema kwa uwezo wako, hautaweza. Kila mara utajikuta unapiga mark time, unaanguka na utakuwa mtu wa maumivu makali. Kwa hiyo nakupendekezea, chagua asili yenye nguvu zaidi. Hii ni asili ya Mungu, itakupa ushindi katika maisha yako. Neema ya Bwana ikufunike. Kuwa na amani unapomtegemea Yesu akupatie asili yake. Hiyo itakupa ushindi dhidi ya asili yako ya dhambi, na itakuandaa kwa ajili ya kukutana naye na kubadilishwa na kuwa mtakatifu siku anapokuja mara ya pili, katika jina lake Yesu. Amen.